Mvutano mpya umeibuka katika sekta ya kawi nchini, huku waziri wa kawi Opiyo Wandayi na baadhi ya wabunge wakitoa kauli kinzani kuhusu uhaba unaoendelea wa mafuta. Huku serikali ikipunguza uzito wa hali hiyo, wabunge wanaongeza shinikizo wakilalamikia ushuru na sera za sekta hiyo muhimu nchini. Mwandishi wetu Mike Kaguongo anaangazia zaidi kuhusu mvutano huu unaozidi kukua kwa kasi.
Waziri wa kawi nchini Opiyo Wandayi sasa anadai kuwa uhaba unaoripotiwa wa mafuta huenda si wa kweli, akiwashutumu baadhi ya wauzaji wa mafuta kwa kuficha kimakusudi bidhaa hiyo ili kudhibiti soko.
They will continue to enjoy uninterrupted supply of petroleum products. The only warning as I conclude, again, I have to direct to unscrupulous business persons. There's this tendency of people taking advantage of a crisis to try to cash on a crisis.
Ameagiza kampuni zote za mafuta kuachilia mara moja mafuta yaliyofichwa, akionya kuwa yeyote atakayekiuka atachukuliwa hatua kali za kisheria.
If you are thinking that you can use this crisis to first and foremost create some artificial shortage of petroleum products with a view to maximizing profits, then you are mistaken.
Hata hivyo, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameikosoa sera ya serikali akilaumu bei ya juu ya mafuta kwa ushuru mkubwa na kile anachokitaja kuwa ni usanifu haramu wa ushuru wa mafuta.
Taxes and levies constitute half of what Kenyans pay at the pump. You can imagine that. When you are spending 170 shillings per liter, half of that goes into taxes and levies.
Wakati huo huo, wauzaji huru wa mafuta wanaonya kuwa hali inazidi kuwa mbaya, wakisema wengi wao hawawezi kupata mafuta kabisa, na pale yanapopatikana wanalazimika kununua kwa bei ya juu, jambo linaloharibu biashara na kuongeza hatari ya kusitisha huduma hiyo. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.